Ebana, habari yako mtazamaji wa Taarifa Africa TV. Mimi naitwa Modizo nikiripoti moja kwa moja kutoka Mbezi jijini Dar es Salaam kwenye ofisi za YOWED Foundation ambao hawa wameandaa programu ya kasi ya vijana na kuwasapoti. Sasa wanawasapoti vipi? Na kuna mengi ya kuzungumza na idara mbalimbali za ofisi hii ya YOWED Foundation ambayo inapatikana Mbezi jijini Dar es Salaam. Sisi kama Taarifa Africa TV tumefika na kilichotuleta ni kutaka kufahamu tu. Wao wanatuambia kijana mpya na kasi ya maendeleo ni programu ambayo imeanzishwa maalum kuwasapoti vijana na kina mama. Wanawasapoti kwa njia gani? Mimi na wewe sina maelezo ya kutosha, lakini kupitia idara mbalimbali za YOWED Foundation tutaelewa mengi. Mimi naitwa Modizo na viwanja ambavyo unaviona ni moja ya sehemu za ofisi hii hapa.
Kwa majina naitwa Joseph Yohana Kirumire, ni mkurugenzi msaidizi wa shirika la YOWED lenye makao yake makuu Mbezi Mwisho hapa kwenye ukumbi wa Tunu Social Hall. Kwanza kabisa napenda kuambia jamii na watu wanaonitazama na kunisikiliza, napenda kupongeza juhudi zilizofanywa na idara zote katika taasisi yetu kuhakikisha kwamba tunamkomboa kijana, tunamfanya kijana anakuwa mpya na kasi mpya ya maendeleo. Tunaamini vijana wengi sana wamepoteza tumaini, lakini wanahitaji kusonga mbele. Wengine walikuwa na ndoto zimeyeyushwa, pengine wazazi wao wamesababisha ndoto zao kuyumba kidogo. So YOWED Foundation inakuja kuhakikisha huyu kijana kwamba anajisimamia mwenyewe kutimiza ndoto zake na kutimiza ndoto za taifa lake. That's why tumeanzisha YOWED Foundation. Kwa mimi nipongeze idara zote, idara ya miradi, idara ya maendeleo, idara ya mahusiano. Wamefanya kazi kubwa kabisa, kubwa kuhakikisha wao wanataka kutia mihuri kwenye mioyo ya vijana wenzao. Sisi ni vijana na tupo hapa tumefikiri kadri namna ambavyo Mungu ametuwezesha kutupa mawazo mapana kuleta fursa kwa vijana wenzetu. Kwa hiyo katika kuona hili pia tunataka turudishe heshima ya vijana nchini, kwa sababu moja, vijana wengi wamekuwa hawaaminiki, imani ya vijana imekuwa hamna. Ukisikia vijana bana, ukiwawezesha mikopo wanayeya, wanakimbia. Vijana sio walipaji, lakini nafikiri ni mentality tu na mitazamo ambayo sisi tumejiwekea. Ninachokiamini ni kwamba vijana wakiwezesha wanaweza. Ndio maana sisi tumekuja na mpango mkakati kwanza kwa wilaya ya Ubungo kuhakikisha wilaya ya Ubungo ni wilaya mpya, lakini tunaikomboa kwa namna moja ama nyingine inakuwa kubwa. Na ndio maana ili kuwafanya vijana wawe kitaifa na wawe na heshima, tumekuja na nyimbo kabisa inaitwa Kijana Mpya na Kasi ya Maendeleo. Ebana, ni babu kubwa, ukiisikia naamini ni nyimbo ya taifa.
Naitwa Edwin Malima, ni investment coordinator, pia ni project manager wa YOWED Foundation, taasisi ama shirika lisilokuwa la kiserikali lililoanzishwa kwa madhumuni ya kuweza kusaidia vijana na kina mama. So tukiwa kwenye harakati ama mchakato wa kuhakikisha tunafanya uzinduzi wa mradi unaoitwa Kijana Mpya na Kasi ya Maendeleo, tumeweza kupata nafasi ya kushirikiana kwa pamoja na baadhi ya makampuni lakini pia mashirika mbalimbali yanayopatikana ndani ya nchi yetu.
Kupitia taasisi yenu ya YOWED Foundation, taarifa ambazo tunazo sasa hivi, tarehe 24 mwezi wa 4 mnakwenda kufanya tukio la uzinduzi wa taasisi yenu. By the way, tunaona pia kuna makampuni makubwa ambayo huwa wanapofanya uzinduzi au wanapo promo new brand kutoka kwenye taasisi zao, huwa wanajifaharisha kwa kutengeneza kitu kizuri kilichopita. Nyinyi mnakwenda kufanya uzinduzi, kitu gani ambacho kikubwa mnasema hichi kimetengenezwa na YOWED Foundation na tunafanya uzinduzi kwamba tunakwenda, unapofanya uzinduzi na maana unaingia moja kwa moja aidha kama ni sokoni au kwenye kusapoti 100% kwa vijana, lakini una kigezo cha kuonyesha kwamba hii ni product kutoka YOWED Foundation.
Okay. Cha kwanza niweze kusema tunafanya uzinduzi wa mradi, sio uzinduzi wa taasisi. Ni uzinduzi wa mradi unaoitwa Kijana Mpya na Kasi ya Maendeleo. La pili, nikija kwenye swali lako, product ipi? Ndani ya YOWED Foundation kuna vijana wenye taaluma zao, so walikutana na wakaweza kuwa na wazo hilo, ikaanza YOWED Foundation. Sasa nini ambacho tunajivunia? Ndani ya YOWED Foundation kuna mwendelezo wa utengenezaji wa vipindi vya television, Ambapo kuna kipindi kimoja kinaonekana Star TV kinaitwa Fursa Nafasi ni Yako, lakini kuna utaratibu unafanyika wa kuweza kuhakikisha vijana wanaendelea kutengeneza series ambapo itaonekana katika moja ya kituo kikubwa sana cha television nchi hii. Lakini pia kutakuwa na ama kuna bidhaa ya utengenezaji mafuta ya kupaka watoto wadogo.
Bana, cha kufanya endelea kutufuatilia Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tunatumia Taarifa Africa TV. Mimi naitwa Modizo, tulikuwa tunazungumza mawili matatu kwenye hii exclusive interview na ndugu yangu hapa, labda kukumbusha nafasi yake na jina lake na anafanya kazi wapi. Umeelewa vitu vingi sana. Cha kufanya kijana mwenzangu anakukumbusha, chukua uamuzi wa busara sasa hivi. Watafute, atakwambia anapatikana vipi au anapatikana vipi. Kukukumbusha tu ambao unaendelea kutazama, sio unatazama tu, tunakupa na faida. Jiunge sasa hivi YOWED Foundation, huenda ukawa ni moja ya sababu ya kutimiza ndoto zako kupitia wao.
So mi naitwa Edwin Malima, wengi wanasema bonge, mnyama, mtu mbaya, au sio? Lakini pia YOWED Foundation ni project manager, investment coordinator.
YOWED Foundation ni shirika lisilo la kiserikali lililoanzishwa mnamo mwaka 2017 na kupata namba ya usajili mwaka 2019 chini ya sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali Act ya mwaka 2002. Shirika la YOWED Foundation linajihusisha haswa na masuala ya kusaidia jamii, haswa wanawake, vijana na watu wenye mahitaji maalum. Shirika la YOWED Foundation limeandaa mradi wa Kijana Mpya na Kasi ya Maendeleo uliopangwa kufanyika tarehe 28 mwezi wa 3 ya mwaka 2020, ila kwa kuwa kumetokea janga la corona tumepeleka mbele mpaka tarehe 24 mwezi wa 4 ya mwaka 2020. Mradi wetu wa Kijana Mpya na Kasi ya Maendeleo umelenga haswa kuwasaidia vijana katika kuwapa elimu ya ujasiriamali, elimu ya afya na kuwapa elimu ya kuweza kuwafunulia vijana kuweza kutambua fursa ambazo zipo katika mazingira yao na kuweza kuzifanyia kazi ili kuweza kujikwamua kiuchumi, kufikia malengo ya uchumi wa kati. Hashtag ya mradi wetu ni kijana akiwezeshwa anaweza, tuwawezeshe. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha vijana wote, mnakaribishwa kujiunga na taasisi yetu. Karibuni.
Naitwa Evelyn Robert Shembilu, ni afisa habari na mahusiano kutoka YOWED Foundation. Mimi kama afisa habari na mahusiano wa YOWED Foundation tumejaribu kuwafikia kwa ukaribu zaidi wananchi tukiwa tunaelekea kwenye uzinduzi wa mradi wetu wa Kijana Mpya na Kasi ya Maendeleo. Habari zetu unaweza ukazipata kwenye vyombo vya habari mbalimbali kama radio, Kiss FM, Magic FM, East Africa Radio, Uhuru FM, City FM na Overcome Radio ya Iringa. Pia taarifa zetu zinapatikana kwenye vyombo vya television mbalimbali vya nchini Tanzania. YOWED Foundation pia unaweza kupata habari zetu kwa kupitia website page yetu ambayo ni yowedfoundation.org, pia Instagram page yetu ambayo ni YOWED Foundation 2019, pia Facebook page yetu ni YOWED Foundation 2019. YOWED Foundation tunawakaribisha vijana wa aina zote walioko nchini Tanzania. Ofisi zetu YOWED Foundation tuko Mbezi Lois, ndani ya ukumbi wa Tunu Social Hall.
YOWED Foundation tunawakaribisha wadau mbalimbali kwa ajili ya support. Unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia namba za simu 0739139439. Vijana wakiwezesha wanaweza, tuwawezeshe.